Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa stori za mastaa kutoka nyumbani Tanzania, bila shaka ulishawahi kusikia stori ambazo zinamhusu Diamond Platnumz kuweza kutangaza siku yake ya kufunga ndoa. Hii sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili kwa Diamond Platnumz kuweza kutangaza siku yake ya kufunga ndoa. Tukirudi way back kidogo, miaka kama miwili nyuma hivi, Diamond Platnumz kipindi ambacho alikuwa yupo katika mahusiano na Tanasha Donna, mrembo kutokea kule nchini Kenya, aliwahi kuweza kutangaza siku ya kufunga ndoa na mrembo huyo, lakini bahati mbaya mambo hayakwenda kama vile ambavyo amepangwa. Tukaona mahusiano yao yanavunjika na baadaye tukamwona Diamond kuweza kubahatika kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Nasib Jr. Lakini Diamond hakuishia hapo tu. Tukirudi tena nyuma zaidi, utakumbuka kipindi ambacho Diamond yupo katika mahusiano na Zari the Boss Lady. Utakuwa unakumbuka zaidi kuwa aliwahi kutangaza siku ya kufunga ndoa na mrembo huyo ambaye ni mfanyabiashara kutoka kule nchini Uganda, lakini bahati mbaya haikuwezekana, na baadaye tukaona pia mahusiano yao yanavunjika, na baadaye pia kila mmoja anakuwa na hamsini zake. Na ukweli ambao haupingiki ni kwamba Diamond Platnumz alishawahi kuanzisha mahusiano na warembo wengi sana kiukweli, na wengine alibahatika kuweza kuzaa nao na wengine hakuweza kubahatika kuzaa nao, na wengine aliwaahidi hadi ndoa, lakini mwisho wa siku haikuwezekana kama vile ambavyo mipango aliweza kuipanga. Na kikubwa hivi sasa ambacho kinapewa nafasi kubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na mahusiano ambayo yanaendelea kukua kila wakati, mahusiano ambayo yanamhusu Zuchu pamoja na bosi wake Diamond Platnumz ambaye aliweza kumsaini katika lebo yake ya Wasafi. Na inaonyesha wazi kuwa mahusiano haya yameanza kwa muda mrefu sana huko. Na kipindi kile ambacho tulikuwa tunaona baadhi ya posti ambazo Diamond Platnumz akimposti Zuchu na makopa mengi sana, hatukushtuka, labda tulifikiria ni kama vile ni just kama familia tu. Lakini kila siku ambavyo zinazidi kusogea tunapata picha ambayo inaonyesha wazi kuwa huenda kwa kiasi kikubwa sana Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na Zuchu. Sasa leo kupitia NYERA Media nitakuonyesha baadhi ya doti ambazo zinaonyesha wazi kwa kiasi kikubwa huenda Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na Zuchu na wanatarajia kufunga ndoa pia kipindi cha hivi karibuni. Sasa leo nataka nikujuze mwanzo hadi mwisho ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Lakini cha msingi zaidi, kama hauja subscribe channel yetu ya YouTube, basi subscribe ili nizidi kukupatia kila habari ambayo inaendelea kutrending kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Inawezekana umebahatika kuiona ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha Diamond pamoja na Zuchu wakiwa katika gari aina ya Rolls Royce wakiwa wamevalia mavazi sare hivi. Walikuwa wametoka dina na wanasherehekea Christmas ndani ya tarehe 25. Ilikuwa ni fall in love sana inaonyesha, na walikuwa wanasindikizwa na wimbo wa Mbosso ambao walishirikiana na Zuchu. Ni wimbo fulani wa mapenzi hivi, na mara nyingi unasikilizwa na watu ambao wamefall in love katika mapenzi. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho watu wengi wamejiuliza maswali, na kwaje Diamond Platnumz atoke kula dina na Zuchu hali ya kuwa amevaa mavazi sare, na wakiwa wanaendelea kusikiliza wimbo ambao ni unawahusu kwa kiasi kikubwa sana watu ambao wapo katika mahusiano. Lakini isitoshe zaidi, kwenye posti yake ambayo aliweza kuiweka, makopa amekuwa ni mengi sana kikweli, hadi watu wakaanza kujenga dots, huenda Diamond Platnumz anatoka na Zuchu. Tujaribu kuliweka pembeni hilo na tuangalie dots nyingine ambayo ni muhimu pia. Kama itakuwa unakumbuka zaidi, siku chache ambazo zimepita, dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, aliulizwa kuhusiana na mahusiano ambayo yanaonekana kati ya Zuchu pamoja na Diamond hadi kuweza kufunga ndoa. Bila shaka dada Esma alikataa, si ndio? Sasa Romy Jons nadhani tunamfahamu vizuri, ni kaka wa Diamond Platnumz, lakini ni DJ official wa Diamond Platnumz. Sasa mnamo siku ya jana bwana, aliweka kila kitu wazi na tukagundua kwa kiasi kikubwa Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na Zuchu, na kitu ambacho kinafuata bwana ni kufunga ndoa kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Na kikubwa ambacho kilikuja kuaminisha watu kuwa Diamond Platnumz anatarajia kufunga ndoa na Zuchu ni siku ambayo Zuchu katika siku ya Christmas aliposti picha yake ambayo ikimuonyesha amependeza hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kisha picha yake akaisindikiza na caption ambayo inasomeka Merry Christmas.
Kuna emoji ya boxing, alafu kuna emoji ya mti wa Christmas akiwa ameiweka pale. Lakini muda mchache tu, ndani ya dakika chache tu, Romy Jons akaja kuweka comment ambayo inasomeka biharusi. Ni comment fupi, lakini imekuwa ni majibu makubwa sana kwa watu ambao wanamfuatilia Zuchu, wanamfuatilia pia Diamond Platnumz. Na hii ni kawaida ya Diamond wakati anapokuwa anaanzisha mahusiano. Tunaona mahusiano yake yanakuja mdogo mdogo na mwisho wa siku tunaona anayeweka wazi kabisa. Na hivyo yalianza hata kwa Tanasha Donna, yalianza pia kwa Zari the Boss Lady, hata kwa watu wengine pia ambao aliwahi kupita nao katika mahusiano, alikuwa anaanza mdogo mdogo na mwisho wa siku anakuja kuyaweka wazi kabisa mahusiano yake. Sasa kikubwa ambacho kinazungumziwa ni kuhusiana na ndoa ambayo itakuja kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Wewe mtazamaji wa NYERA Media, unaamini ni kweli Diamond Platnumz ataweza kufunga ndoa na Zuchu ama itakuwaje kuwaje? Mimi sina majibu kwa hilo, na kuachia wewe uweze kuniwekea comment yako kupitia section comment na uweze kuniambia pia ni kwa kiasi gani unaamini kuwa Diamond Platnumz atakuja kufunga ndoa na Zuchu. Kwa habari nyingine zaidi, usisahau kuweka subscribe kwenye channel yetu ya YouTube na kubonyeza button ya kengele ili uweze kupata madini kila siku na kila wakati.